Na swali la pili, nimesema maswali yako kama 9-10 hivi. Swali la pili linasema je, Dr. Sulle, ukiitoa Tanzania ni nchi gani nyingine ungetamani ingekuwa ni nchi yako hapa duniani? Swali linakuja, Dr. Sulle, ukiitoa Tanzania, yani unatamani nchi gani hapa Tanzania wewe ungekuwa nchi yako na ungeishi katika nchi hiyo? Hakuna nchi hiyo duniani. Yani nchi pekee ninayoipenda na nitaifia kwa gharama yoyote ni Tanzania. Yani naipenda Tanzania iwe itakavyokuwa, na ndio maana nakubali kufundisha jamii ya wale wanaodanganywa kwamba Tanzania sio nchi nzuri, Tanzania sio nchi bora, Tanzania ina viongozi sio sawa, Tanzania sijui ina vitu hivi. Nataka tu nikwambie ndugu yangu, aso hili ana lile, ndo dunia ilivyo. Hata wewe unayeikosoa baadhi ya mambo yanayoendeshwa Tanzania, na wewe lau tutakuchunguza au watu wako wa karibu wakatuambia tabia zako za hovyo, basi hatayo maneno usingethubutu kuyasema na kuyatukana hapo unapoyatukania na hapo unapoyatamkia. Kwa nini? Kwa sababu kibinadamu Mungu alivyoumba, aso hili ana lile. Mwanadamu ameumbwa katika mazingira hayo. Una mapungufu yako kwa maana ya madhaifu na una uimara wako kwa maana ya ubora. Mwanadamu yoyote ana vitu viwili katika maisha yake. Tanzania hii ambayo leo tunadanganywa kwamba sio nchi nzuri, sio nchi salama, labda nchi ya watu fulani wabaya, labda kadha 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 wa kadha. Nataka nikuambie, unapoisema Tanzania sio bora, lazima kwanza ujiulize umeilinganisha na nchi gani? Ukisema Tanzania nchi maskini, haifai kuishi, tunateswa, ujiulize Tanzania umeilinganisha na nchi gani? Ukisema Tanzania ni nchi kadha wa kadha, hayo unayoyasemea ya ubaya wa Tanzania, lazima utuambie umeilinganisha na nchi gani. Ukishapata majibu ya hapo ulipolinganisha, ndiyo utapata majibu ya kuwa je, mlinganisho ulioutumia ni sawa? Unapaswa kuichukia na kuisema vibaya Tanzania au viongozi wa Tanzania? Kwa sababu wako watu leo wakikaa kwenye mitandao ya kijamii, maneno yao ni kumtukana rais, maneno yao ni kuitukana serikali, maneno yao ni kuitukana CCM, maneno yao ni kutukana wapiga kura wanaoipigia kura CCM na kuiweka madarakani. Lakini viko vitu vya kujiuliza. Hivi tangu tumepata uhuru mpaka hapa tulipofika, hii nchi kweli haina jema lililofanywa? Kwa sababu unatakiwa ukubali, Tanzania kabla haijawa Tanzania ilikuwa Tanganyika, na Tanganyika ilikuwa mikononi mwa wakoloni, mwanzo wa Kiarabu, baadaye wa Kijerumani, kisha wakafuata wa Kiingereza. Hao wote wametucolonize, wametusimamia sisi kama taifa. Lakini hawa viongozi ambao ndio wameenda kuikomboa Tanzania hii, kuitoa mikononi mwa wakoloni na kuifanya kuwa nchi huru, hao ndio viongozi walioitengeneza CCM. Hao ndio viongozi waliotengeneza Chama cha Mapinduzi kinachotawala leo. Basi ikiwa hakuna jema walilolifanya katika yote haya, hili tu la kutupatia uhuru linaweza kuwa sio jema. Watu waliotoa mali zao ili tuwe huru, watu waliotoa damu zao ili tuwe huru, watu waliotoa vitu mbalimbali ili muda wao ili tuwe huru. Hili sio jambo la msingi, hili sio jambo la thamani. Lakini sio hilo tu. Tanzania wakati tunapata uhuru, hospitali za rufaa ilikuwa moja tu. Tulikuwa na Muhimbili peke yake, ndio ilikuwa hospitali kubwa Tanzania. Watu wote ilikuwa wakiumwa maeneo mbalimbali, hospitali ya rufaa ilikuwa Muhimbili. Lakini leo tunazungumzia hospitali za rufaa katika mikoa yote ya Tanzania. Yaani hakuna mkoa ambao hauna hospitali ya rufaa. Leo tunaizungumzia Tanzania yenye hadhi hospitali za rufaa za wilaya. Yaani kama kuna wilaya 180, zaidi Ya wilaya 150 zina hospitali ya rufaa. Hospitali ya rufaa ambayo iko leo katika wilaya ndiyo ile yenye hadhi ya Muhimbili mwaka 1980, ndiyo ile yenye hadhi ya Muhimbili 1990 95, ndiyo ile yenye hadhi hiyo leo hii inapatikana katika wilaya mbalimbali katika nchi ya Tanzania. Swali la kujiuliza, ikiwa CCM hakuna ilichokifanya, ikiwa viongozi wa CCM hakuna walichokifanya, hivi hata hili la kututengenezea hospitali nalo hatulioni? Kutoka kuwa hospitali moja ya rufaa kuwa na hospitali zaidi ya 50 za rufaa ni hatua ndogo? Jibu ni hatua kubwa, ni hatua ya mafanikio. Wale wanaobeza nchi yetu kwa kuikataa tu kwa sababu ya interest zao na fikra za mabeberu walizopandwa katika fikra zao, watu ambao wanaishi katika nchi huru lakini wanaishi na mawazo ya wakoloni, hawa ni wapumbavu, hawa wanatakiwa kutengwa, hawa wanatakiwa kusemwa, hawa wanatakiwa kuwakataa kama alivyosema Mwalimu Nyerere, hawa watengwe kama ulivyo ugonjwa wa ukoma, kwa sababu mtu ambaye anaishi katika nchi huru bado ana mawazo ya kikoloni, anatamani kukoloniwa, huyu ni mjinga, na inawezekana amevuka kwenye nafasi ya ujinga, amekuwa mpumbavu kwa sababu hathamini alichonacho, anathamini cha walichonacho wengine. Lakini ukiacha hospitali, leo mimi nilisoma miaka ya 80, nilianza shule 79 kama sikosei, kama si 78 primary school, na nilimaliza shule mapema kabisa 84 85. Nataka nikukumbushe wewe ndugu yangu ambaye hujui kwamba tulitoka wapi. Miaka ile watu wengi walifanikiwa kufaulu, lakini kwa kuwa shule zilikuwa chache na watu waliotakiwa kwenda shule walikuwa wachache, ilijikuta makundi mengi yamefeli. Nachotaka nikuambie we kijana wa leo, baba yako aliyofeli miaka ya 80 sio mjinga, hana akili, sio alikuwa kilaza darasani. Babako aliyefeli miaka ya 80 alifeli kwa sababu ya kutokuwepo na shule za kutosha. Kwa sababu kama wangefaulu wote wangesomeshwa wapi? Na mtaala unataka darasa moja wanafunzi 45 50, na wanafunzi nchi nzima wapo. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kuangalia grade, sifa, super, wale ambao wako juu zaidi ndio walifaulu. Na wala haina maana nyie mnaofaulu wengi leo mna akili nyingi sana. Mnakwenda wengi kufaulu kwa sababu shule za kufaulu ziko nyingi. Hata mkifaulu 500 shule za kuwapokea zipo. Wakati ule watu hata wangefaulu 800 ingekuwa ngumu kupata shule. Ndio maana wengi walishindwa kufaulu na walionekana hawakufaulu. Sasa yule yule ambaye aliitoa shule chama hiki hiki, serikali hizi za Chama cha Mapinduzi ndio zimetutoa kwenye shule chache na kutuleta kwenye shule nyingi. Leo wanafunzi sio sasa tunakosa wanafunzi wa kusoma, yani sio kwamba tunakosa wanafunzi kuwapeleka shule, si kwamba tunakosa shule za kuwapeleka wahitimu waliohitimu waliofaulu shule au hatua za shule mbalimbali. Leo hatuna dhiki ya kuwakosa wanafunzi kuwapeleka katika shule walizofaulu. Leo tuna dhiki ya watu waliofaulu kukosa kazi. Yaani hiyo ndio shida tulionayo. Yaani wafaulu ni wengi alafu kazi ni chache. Sasa na hapa nitatoa ufafanuzi kwa nini wafaulu ni wengi na kazi ni chache. Hili sio kosa la chama, wala sio kosa la serikali, wala sio kosa la rais. Hili ni kosa la mfumo uliotengenezwa na wazungu kwa lengo la kutukora na rais, ili sisi siku zote tuwe tunamlalamikia mtawala kwa lengo la kunasua maisha yetu, hali ya kuwa mfumo wa elimu ndio unatufanya tusijiajiri. Kwa sababu hata huko Ulaya na Marekani, ukisikia ajira zipo, hakuna mtu kaajiriwa serikalini. Yaani huko Ulaya ukisikia ajira za kutosha, ukisikia Marekani ajira za kutosha, ukisikia Uarabuni ajira za kutosha, haina maana ajira hizo zinafanywa na serikali. Hakuna duniani serikali ya nchi yoyote inayokidhi ajira za wafanyakazi au za raia wake nchi nzima. Serikali hiyo duniani haipo. Na kama yupo msomi anaweza kuniambia kuna nchi duniani Imeweza kutengeneza ajira za serikali ndani ya serikali, zimewaajiri raia wa nchi yake wote na wananchi wote wanapata mshahara kutoka serikalini. Kama yupo msomi huyo anionyeshe na aitaje nchi hiyo. Nini maana yake? Nchi yoyote ambayo imekamata ajira na kufanikiwa kuwafanya robo tatu ya watu wake wana ajira na wanalipwa mshahara, nchi hizo sharti lake la kwanza limetengeneza mifumo ya uzalishaji viwanda, mifumo ya uzalishaji ajira za private sector ambazo zinawawezesha raia kujiajiri. Na ndiyo maana nchi zilizoendelea, Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, Marekani, wako watu hawana kazi kwa sababu ajira hazipo. Kwa kuwa wana kodi kubwa wanaipata, wanawapa posho za kila mwisho wa mwezi ili kujikimu. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye unakaa hapa unaniangalia na unadhani kwamba CCM ndio imekunyima maisha, CCM ndio imekufanya wewe usiwe na ajira, huko ni kujidanganya. Nakwambia hata Uingereza kuna watu hawana kazi, wanakula posho za nchi, mishahara kama credit, na watakapofanya kazi hizo pesa baadaye wanakatwa kidogo kidogo ili maisha yaendelee. Sasa kwa nini wenzetu wamefika huko? Kwa sababu wanakusanya kodi nyingi, wametengeneza mfumo wa uhakika wa kuwa na viingizi vya pesa vingi, na wamekuwa na hazina kubwa ya kutosha, na 80% ya rasilimali wanazoendeshea hao watu wao waliopo huko nje ya nchi, hao watu wao walio na maisha mazuri wanazitoa Afrika. Nachotaka nikuambie, kiwanda kinachomsaidia mzungu kuendesha maisha yake ni Afrika. Mimi na wewe tunachimba dhahabu, mimi na wewe tunalima pamba, mimi na wewe tunalima ufuta, mimi na wewe tunalima korosho, mimi na wewe tunachimba madini mbalimbali, tunafanya mavuno yote. Viwanda vikubwa vya kuchakatia vinavyotengeneza maslahi ya kiujumla viko Ulaya. Ndiyo maana leo dhahabu inatoka hapa inakwenda Ulaya, ndiyo maana leo pamba inatoka hapa inakwenda Ulaya, ndiyo maana kila kitu kinakwenda Ulaya. Maana yake sisi ni shamba la kulimia, wao ni viwanda vya kuendeshea. Wamefanya hivi maksudi ili kukufanya we Muafrika uendelee kuwa mjinga, uendelee kuwa ni sehemu ya mkono wa kujenga maisha ya wazungu Ulaya. Kwa hiyo hili si la kuilaumu serikali ya CCM, hili si la kumlaumu Rais Samia Suluhu Hassan, hili si la kumlaumu Mheshimiwa William Ruto, hili si la kumlaumu Kagame wa Rwanda wala Museveni wa Uganda wala rais yoyote wa bara la Afrika. Hili ni la kulaumu mfumo uliopandikizwa kwetu ambao unatufanya wa Afrika tuishi mikononi mwa wazungu, kwamba sisi tunavuna tulicho nacho, lakini wao wanatumia wasito nacho. Maanake sisi tuna rasilimali alafu wao wanajiendesha kwa rasilimali zetu. Msingi wa yote ni kuipenda nchi yetu, kujipenda sisi wenyewe, kubadili mitaala ya elimu, vijana wafundishwe namna ya kuanzisha viwanda, teknolojia ikuzwe kwetu, hata ikibidi teknolojia isomeshwe kwa mazingira ya Kiswahili. Tutengeneze helikopta kwa Kiswahili, tutengeneze kalamu kwa Kiswahili, tutengeneze vitabu kwa Kiswahili, tutengeneze magari kwa Kiswahili, tutengeneze kila kitu kwa Kiswahili. Na hilo linawezekana. Mchina leo akitengeneza bidhaa anatengeneza Kichina, Mjapani akitengeneza bidhaa anatengeneza Kijapani, Mwingereza akitengeneza bidhaa anatengeneza kwa Kiingereza. Kwani Watanzania wa Afrika kwa nini tushindwe kutengeneza kitu kwa lugha ya Kiswahili? Maana yake tunaweza. Kilichoshindikana kwetu ni ule mitaala iliyofanywa na wazungu kwa lengo la kutukora na rais, ili sisi tubaki kuwa makoroni ya wazungu na tuwe na fikra mgando. Maanake si kazi yetu ya kubishania uongozi, sisi kazi yetu ya kusema fulani hafai. Nilimuona mjinga mmoja akatuma posti katika video katika Facebook huko, nitampatia muda nizungumze kitu watu waendelee kujifunza kwa nyakati za mbele kidogo, lakini nachotaka nikufundishe, nikukumbushe ndugu yangu, Tanzania ni nchi yenye thamani sana ukilinganisha na nchi nyingine. Nataka tu nikupe mfano. Jana nilipata fursa ya kutembelea SGR pale Dodoma, station ya Dr. Samia Suluhu Hassan, moja kati ya station za SGR, treni ya mwendo kasi iliyo bora na nzuri zaidi. Lakini pia nimepata fursa ya kusafiri kwa treni kutoka Mombasa kwenda Nairobi. Yaani treni yetu hii ya SGR inaipiga mara 10 ile ya kule Kenya. Ya kwetu mwendo kasi iko kisasa, hata Wakenya wenyewe wanakubali tuna SGR ya kisasa. Lakini pia ukiangalia station ya SGR ya Dodoma, Dr. Samia Suluhu Hassan Railway Station ni bora kuliko baadhi ya airport za nchi za Afrika. Siwezi kuzitaja kwa sababu nitakuwa nawadhalilisha wa Afrika wenzetu, lakini mimi niliyetembea katika hizo nchi na kuhakikishia, wallahi airport ya baadhi ya nchi zaidi ya 8 Tanzania, amini Afrika, zinazidiwa na station ya SGR iliyopo katika mji wa Dodoma. Sikwambii iliyopo pale John Pombe Magufuli SGR station iliyopo Dar es Salaam, sikwambii Dr. Jakaya Mrisho Kikwete SGR iliyopo pale Morogoro. Nimeziona ni kwa kiasi gani serikali imewekeza. Leo tuna daraja moja kati ya madaraja 10 bora duniani linajengwa pale katika nchi, katika mji wa Mwanza, kivuko kile cha kutoka Mwanza kuelekea Geita ni daraja la kisasa, ni daraja kubwa. Leo tuna kituo kikubwa cha kuzalisha umeme katika vituo 15 20 bora vya dunia, 5 bora vya Afrika, kiko pale Rufiji kinajengwa. Ndugu zangu, mnaambiwa kwamba serikali ya CCM haijafanya chochote, CCM hawana walichokifanya, CCM hawana hiki. Hayo ni maneno yanayotengenezwa na watu wanaoishi wakiwa nchi huru, lakini wanayatumikia mawazo ya wakoloni kwa maslahi ya wakoloni. Sasa wewe ambaye unaitukana Tanzania yako, wewe unakwenda kuwa mkoloni mamboleo, unajicolonize mwenyewe mbele ya wakoloni ili waendelee kukuendesha. Nataka nikuambie, usiseme Dr. Samia kafanya nini, usiseme CCM imefanya nini. Kwanza angalia wewe mchango wako katika kuiboresha nchi ni upi, kwa nafasi ulio nayo, kwa sababu nchi haijengwi na rais wala haijengwi na chama, inajengwa na wananchi. Wajibu wako ni upi na umeutekelezaje? Huu ndio msingi mkuu wa kuijenga nchi. Acha fikira mgando, acha kuwa mjinga, ipende Tanzania, ijali Tanzania, itangaze Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Hayo ndiyo maneno yangu ya swali lililokuja. Ukiitoa Tanzania, ni nchi gani ungetamani ingekuwa ni nchi yako? Sijawahi kutamani. Nimetembea zaidi ya nchi 56, 57 duniani. Tanzania ndo mahala bora kwangu kuishi. Nchi zingine zote mimi sina mpango nazo, na kwenda tu kwa sababu zinalazimu kwenda kwa mazingira yangu, lakini kwa ubora, usalama, thamani, Tanzania ndiyo nchi yangu. Mimi ni Mtanzania na napiga kifua kuwa ni Mtanzania.